Ndugu watazamaji wa Bukoli Media, mimi naitwa Amos Mwaziku, pamoja nami niko na dada ambaye atajitambulisha yeye ni nani. Tunaendelea na mada zetu za kuhakikisha watu wanapata viwanja, watu wanamiliki nyumba, watu wanamiliki kumbi mbalimbali, watu wanamiliki mahoteli, tukiamini kwamba huu ndio utajiri ambao Watanzania wanastahili kuupata. Kwa hiyo leo hii nitamshirikisha ndugu yangu hapa, yeye atajitambulisha yeye ni nani na ana viwanja vingi hapa mjini, ataweza kusema na wewe msikilizaji wetu popote pale ulipo ndani ya nchi yetu, utaweza kujipatia kiwanja na utatuambia, utaweza kupiga simu, namba za simu zitaonekana hapo chini, na wewe utaweza kujipatia sehemu nzuri ya kuweza kujenga nyumba kulingana na mahitaji yako. Kwa hiyo dada, karibu sana uweze kujitambulisha mbele ya wasikilizaji na watazamaji, na utatuambia miradi iko maeneo gani, ili watu waweze kufaidika nayo. Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa Renesta Nelson, ni sales officer katika kampuni ya Gift Property. Kampuni ya Gift Property ni kampuni inayojihusisha na uuzaji wa viwanja pamoja na mashamba. Tuko maeneo mbalimbali kwa hapa Dar es Salaam, lakini pia hata mikoani. Kwa mikoani tuko mkoa wa Dodoma, Arusha, Morogoro na Tanga. Tukianza na miradi ambayo inapatikana kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hapa Dar es Salaam tuna miradi maeneo mbalimbali kama vile Kibaha, Kigamboni, Mbezi, Mbezi Msumi na Mbezi Magufuli, lakini pia tuna miradi Goba, Madale na Bagamoyo. Kwa upande wa Kigamboni pia tumegawanyika maeneo mbalimbali. Kwa kule Kigamboni tuna miradi kama minne. Mradi wa kwanza upo Mwongozo, ni karibu na magorofa ya National, magorofa ya utumishi ambayo ni National Housing, ni kama kilomita 2 kutoka pale kufika katika miradi yetu. Ni mradi mzuri, umepimwa na ramani zipo approved by government. Lakini pia mradi wetu wa pili upo Mbutu Mkwajuni, ni business, ni, I mean, ni beach plot, ni kama mita 200 kutoka usawa wa bahari. Kwa pale pia viwanja vyetu vimepimwa na kuna ramani na ramani zimeshakuwa approved. Ni karibu na magorofa ya ndege yale ya NSSF. Mradi mwingine upo Kimbiji ambapo ni karibu na kiwanda cha cement.
Hiyo dada Renesta, umetutajia viwanja vyenu viko Dar es Salaam, umesema vingine viko Tanga, vingine viko Arusha, vingine viko Dodoma, na maeneo mengine. Unadhani viwanja hivyo vinaweza kawa na uzuri kiasi gani kwa Watanzania kuweza kuvitumia? Kwa sababu kuna maeneo mengine labda pengine ni nje ya mji sana, labda watu wengine wanasema bana huko maporini bana huko tutawezaje kutengeneza vitu vya kudumu? Unazungumzaje kuhusu hilo jambo?
Kuhusiana na viwanja vyetu, ni viwanja viko kwenye makazi ya watu tayari, upatikanaji wa service zote zipo kama vile shule tayari zipo, barabara zipo, lakini maji pia yapo, umeme pia unapatikana katika viwanja vyetu, na ni viwanja ambavyo tayari vimeshapimwa, sio vile viwanja ambavyo unapewa kama shamba alafu mwisho wa siku unakuja kukuta pengine barabara ya serikali inapita pale, unakuja kutolewa bila malipo yoyote, au unakuta ni eneo ambalo lilikuwa limetengwa na serikali kwa ajili ya shule. Hapana, sisi ni viwanja ambavyo vimepimwa, na hata ikitokea kwamba barabara itapita pale ya serikali, basi serikali itakulipa au itakutafutia eneo lingine ukatoka pale ukaenda sehemu nyingine, au itakulipa pesa.
Na unazungumziaje kuhusu swala la hati miliki? Hivi viwanja umesema vimepimwa, je, hati unazungumziaje?
Kwa upande wa hati, sisi kama kampuni tunafanya hivi: umekuja kwetu mteja wetu na unanunua kwetu kiwanja, tutakupokea, utanunua kiwanja, then tutakufanyia mchakato wa kukufuatilia hati. I mean, tutachukua dokumenti zako, tutakufuatilia hati kwa ngazi zote kuanzia manispaa, ardhi, kila mahali tutafuatilia serikalini. Then baada ya hapo kuna invoice ambayo itatoka. Ile invoice tutakupatia wewe kama mteja wetu, utalipia invoice, then hati yako itatoka.
kwa wakati, na hati inatoka ndani ya miezi 2 mpaka 3 mwisho.
Oh, kumbe mambo ni mazuri kabisa. Labda pengine msikilizaji na mtazamaji wetu wa Bukoli Media anaweza kupenda kufahamu ukubwa wa viwanja vyenu, kwamba vinaanzia ukubwa gani mpaka ukubwa gani. Labda pengine unaweza kueleza kidogo kuhusu hilo jambo.
Kwa upande wa ukubwa wa kiwanja, kwa sisi tulivyomuita surveyor amekuja kwetu na amekadiria ya kwamba mtu anaweza kuishi kuanzia kiasi gani cha eneo, I mean square mita ngapi za eneo ambazo anaweza akaishi akajenga nyumba pamoja na kupata eneo ambalo atapaki gari na mambo mengine, ni kuanzia square mita 400. Tukisema square mita 400 kwa huku mitaani na nini watu wanavyopima ni miguu 20 kwa 20. Hapo ndipo viwanja vyetu vinaanzia square mita 400, 800 na kuendelea mpaka 1000.
Oh, ni mwendo wa kumiliki maeneo tu, mwendo wa kumiliki maeneo mazuri ili watu waweze kupata maendeleo. Na kwa sababu nchi yetu inakuwa sana, jiji la Dar es Salaam linakuwa sana na linapanuka kwa kasi kubwa. Umesema masuala ya Kibaha, muda si mrefu sana Dar es Salaam litaungana na Morogoro. Kwa hiyo maeneo yote haya yatakuwa ya mjini. Kwa hiyo hichi kitu unachokifanya ni kitu chenye mvuto mkubwa sana, na mimi nawashauri sana vijana waweze kuchukua viwanja. Na shauri watu wengine, watu wazima wanaotaka kukaa maeneo ambayo ni matulivu wapate viwanja. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, mimi nikushukuru sana kwa kwenda kutufuatilia hapa Bukoli Media, na ili uweze kupata kiwanja utaona namba za simu zinapita hapo chini. Utapata kuuliza maswali, tutakuunganisha na watu na utaweza kupelekwa sehemu inayohusika, utaweza kuona wewe mwenyewe. Lakini pia kuhusu malipo, malipo vipi? Mtu anatakiwa alipe hela yote au anaweza kalipa kwa awamu?
Kwa upande wa malipo kwetu kuna malipo aina tatu. Aina ya kwanza tunalipa kwa cash. Ukilipa kwa cash mteja wetu tunakufanyia discount, inategemea na mradi uko maeneo gani. Kuna miradi mingine tunafanya discount kuanzia 10% na mingine tunafanya discount 5%. Lakini pia cha pili, ulipaji wa malipo unaweza ukafanya kwa installment. Unaanza kulipa 30%, lakini kuna wakati kuna sehemu miradi mingine ni 50%. Then hiyo inayobaki unalipa ndani ya mwaka mzima, miezi 12. Lakini kuna system nyingine ya malipo unalipa kwa collective purchase. Ina maana mnaungana kama watu kuanzia 5 mpaka 10, mnakuja tutawapa discount ya miradi, lakini pia tutaongezea muda wa malipo.
Oh, kumbe mtu anaruhusiwa kudunduliza. Unaweza kadunduliza kidogo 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 kidogo, mwisho anamaliza kulipa. Sawa, labda kama una ujumbe wa mwisho kwa wasikilizaji wetu.
Mimi nawashauri kumiliki kiwanja ni jambo zuri, haswa haswa kwa vijana. Hii ni fursa ambayo imekufikia wewe kijana, lakini pia hata kwa watu wazima. Kuna watu ambao mpaka sasa wapo kwenye nyumba za kupanga. Ni vema ukatumia fursa hii kwa kujipatia kiwanja na kuanza kujenga, ukaishi kwako bila matatizo yoyote.
Asante sana Madam Renata kwa kuweza kutupitisha katika miradi yenu ya viwanja. Asante sana. Mimi naitwa Amos Maziku kutoka Bukoli Media. Karibuni sana.